Kuweza kuelimisha jamii yetu. Sisi mimi tuna wafanyakazi humu ndani 3600. Tuko tayari kabisa mkipitia kwa Mr. Aminaeli tukajipanga. Wale wa tezi dume wakatoa elimu kwa tezi dume, wale wa magonjwa ya matumbo wakatoa elimu ya magonjwa ya matumbo, wale wa magonjwa ya kiharusi wakatoa nani huduma. Manake nilikuwa nasema siku moja na mgonjwa wangu mmoja huko alipata kiharusi miaka 5-6 iliyopita. Ile VX yake sasa hivi driver ndo anaendesha, yeye inabidi wambebe wamweke. Hawezi kupanda gorofani, kwa nyumba imekuwa rehabilitated, renovated ili aweze kukaa ground floor. Sasa nikichukulia jitihada zote hizi na sisi wote ndo tunakoelekea huko kwenye uzee, kwa nini tusibadilishe maisha yetu leo? Na vitu tunavyohitaji sisi ni vichache tu. Tembea hatua 10,000 kwa siku, kula kwa wastani, punguza wanga, epuka vitu vyenye sukari, epuka vitu hivyo kama sigara, pombe, pata muda wa kupumzika kidogo. Havihitaji hata senti 5 hiyo, ili uweze kuja kuenjoy maisha huko mbele ya safari. Kwa sababu mimi ukiniuliza kama daktari serious, na kila mmoja ajiulize tu yeye mwenyewe, watu hawafi kwa sababu wazee, watu wanakufa kwa sababu wagonjwa. Sijui kama kuna mmoja wenu ambaye kuona huyu mtu amekufa tu kwa sababu mzee. Ni mzee ana kisukari, mzee ana pressure, mzee ana figo. Na ndio tusikiliza dini zetu huko nyuma. Huko nyuma watu walikuwa wanaishi miaka 100, 200. Na hata wazee wetu wengine Mungu aliwapa, unamwona kabisa huyu ana afya yake despite. Sasa leo nyinyi kabisa mnafahamu, unaweza kukutana na mtu ana miaka 40 na mwingine ana miaka 30, ukafikiria yule wa 30 ndo ana 45.